Kanga nangalolo, kanga nangalolo, kalemba lembite, kanga nangalolo.
Mwalikalembe, Mwalikalembe,
Mwalikalembe, mwalikalembe, kalenga lengite, kanga nangololo.
Mwalikalembe, Mwalikalembe.
Mwalikalembe, mwalikalembe, kalemba lembite, kanga nangololo.
Maseka, mimi naona hapa tutazunguka sana. Uyoga yenyewe ndio huu, mimi nimepata ulelema. Sijui mwenzangu huko.
Yaani mwenyewe hapa yani nimezunguka wewe ndio hapa nimepata tu uitogolo ndugu yangu. Labda tukaangalie pale kuna kichaka huwa unaota pale uyoga, labda twende tukaangalie unaweza ukawa upo.
Afu huo uyoga uitogolo mfalme huwa anaupenda sana. Twende tukaangalie.
Aya, twende sawa.
Malkia wangu,
Be mme wangu
Sikitu yuko wapi?
kaingia ndani kulala,
Au hii mboga ya leo hajaipenda? Maana yake hawa watoto wamezoea vinyama nyama vyetu vya kuwinda.
sijui inawezekana hajapendezewa.
Haya mke wangu, tuendelee kula.
Ndugu yangu Kasoti, kinachokatakiwa kuwa makini, kwa sababu swala hili haka kanchezo kanako kataka kuendelea haka, akishajua mfalme kinachokaendelea, wewe utajiweka kwenye matatizo. Alafu unajua nani mfalme yule alivyokuwa mkatili, wewe kinachokatakiwa kuwa makini. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa Kamevunda. Ndio maana namkatalia kuwa naye kimahusiano, japokuwa yeye anang'ang'ania sana kuwa na mimi kimahusiano.
Sasa siku zote shida hufuata kwenye shida, sijui umenielewa? Hata mtoni maji yanavyokatiririka hivi, huko pia anako nkatiririka na maji yanako nkaelekea. Sasa kinachokatakiwa uwe makini ndugu yangu.
Wewe huku unaelekea wapi? Ingali huku kuna wanyama wakali sana, alafu na mwenyewe haupo sawa.
Ndugu yangu, huyu tangu akumbane na tembo akili zote yaani hamna kitu hapo. Si unaelewa? Cha msingi mimi nachowaza mimi kwa haraka haraka hapa ni bora tukamchukua tukampeleka wapi? Nyumbani kwake. Si unaelewa? Lakini hapo tukisema eti tumwache aende mwenyewe nyumbani kwake, tutakuwa nadanganyana kwa sababu hapo akili hamna kitu. Anaweza akaenda huko baadaye tukalaumiwa sisi, bwana mtu fulani kapotea, umeona? Afu sisi tulimuona tukamwacha. Kama vipi ni bora tukamchukua huyu tukaenda naye. Au unasemaje ndugu yangu?
Inabidi tufanye hivyo, manake tuonekana ni uzembe mkubwa sana, ingali tulimuona.
Anjeo, hii siku hizi Sikitu kabadilika sana, na haya yote kwa ajili ya Kasoti.
Sasa unahisi itakuwaje? Mfalme akija kujua itakuja kuwa tatizo kubwa sana hapa katika himaya hii. Maana mfalme hataki binti yake awe na mahusiano aina yoyote ndani ya himaya hii. Na hii yote anafanya kwa maslahi yake binafsi. Anasubiri mke wake akifa ili amlisi binti yake.
Bana, tuachane nayo, tuangalie tu sisi yetu macho.
Ila rafiki yangu, hili sio la kuacha. Sema tuliache tu kwa sababu ndio hivyo, ni sheria za himaya hii.
Sasa kinachokatakiwa uwe makini ndugu yangu. Hii maya unaijua jinsi ilivyokawepo. Mzee yule unajua jinsi alivyokuwa mkatili. Asija akakuua hadharani, jua linawaka mchana mbele ya wanaimaya wanashuhudia kinachokaendelea. Wewe unakumbuka tumepoteza watu wetu kibao hapa, ndugu zetu, marafiki zetu kwenye himaya hii. Sasa unakumbuka kifo kilichokuta Andeje? Aliuawa chikatili sana. Sasa na hata wewe mimi ninakusihi kuwa makini ndugu yangu, yani pale unapokaenda. Mimi nimemaliza.
Sawa. Usijali kuhusu hilo. Mimi nimekuelewa vizuri sana.
Sawa, kama umeelewa, sababu kikubwa mtu aelewe. Tukakoge hapo turudi zetu kijijini.
Sawa. Twende basi tukaoge.
Ila Sikitu anataka kumuingiza kijana wa watu kwenye matatizo makubwa sana.
Sasa tutafanyaje? Ndio hivyo, kapenda.
Hebu ngoja tuone. Ila hapo kuna tatizo.
Haya bwana, tukapikie chakula wale.
Basi sawa. Tupitie pale hivi tukakate majani mengine yako pale ili tuwae. Sawa.
Mwanangu, mbona umekataa kula na umepoteza furaha ya moyo wako? Kisa nini?
Basi tu sijisikii kula baba.
Si kawaida yako kuona umekosa furaha kiasi hicho, lakini nitagundua tu tatizo linalokusumbua. Nenda ndani ukapumzike.
Sawa baba.
Jazano.
Mtendele.
Nye, mbona hadi saizi mnacheza tu hapa? Ina maana mmesahau kama saizi ni muda wa kupika na chifu pia ni muda wake wa chakula.
Mimi leo sio zamu yangu ya kupika. Mimi nilipika jana.
Sio zamu yako, kumbe zamu ya nani?
Leo zamu ya Ndizaa. Mimi nilipika juzi.
Zamu ya Ndizaa? Kwani Ndizaa yuko wapi?
Yuko huko nyuma.
Basi sawa. Ila na nyinyi chezeni chezeni hapo, kumbukeni kwenda kuchukua unga kule, sawa?
Sawa.
Sawa.
Ndembo ndugu yangu, hapa unavyoniona na habari mpya. Fundi Mbanga amekamatwa na sijui kama amefanya nini. Na hata hivyo amepelekwa katika uwanja wa mateso. Tondoke kwa haraka zaidi tukashuhudie hilo tukio.
Chutula ndugu yangu. Ninavyomjua mimi mfalume hawezi akamwacha salama kabisa.
Basi twende kwa haraka ili tukashuhudie wanaweza kumfanya nini.
Sawa, twende.
Wanahimaya, nimewaita hapa kwa lengo maalum. Mara nyingi natoa maelekezo na sheria za himaya yangu hii. Baadhi ya watu wanazifata, wengine wanakiuka. Sasa leo wote mnaona kilichotokea hapa. Huyu mwenzenu ameiba mazao ya himaya hii na ameletwa hapa, mmeona kilichofanyika. Na huu ni mfano tosha kwa wale wote wanaokiuka katika himaya hii ya kwangu mimi Muhima. Sitaki tena jambo hili lijirudie.
Nadhani kila mmoja amejionea kilichotokea hapa. Kosa hili alilolifanya huyu, endapo kama ikitokea mwanahimaya yeyote amefanya kosa hili, kitamkuta hiki kilichomkuta huyu bwana. Mimi ndiyo Ndenyende, ndiye askari mkuu wa himaya hii. Sitoweza kuvumilia nikiona upuuzi ukitokea katika himaya yetu. Nadhani tumeelewana. Linyama,
Naam.
Jilili, chukueni maiti, nendeni mkatupe shimoni.
Sawa Ndenyende. Sawa.